Kuna watu wanamtambua huyu Mrajis, lakini kuna watu wanamtambua mimi huko kwenye field. Sasa kwa kukutana na kwa kutengeneza umoja huu, nafikiri tutatambulikana sote. Namba yangu nitaacha hapa, iingizwe na mie kwenye group. Tukihitaji umoja tutaambizana, kitakachotokezea Baraza la Sanaa tutaambizana, na yote yatakayotokezea upande wenu na sisi tutakuwa tunayapata au tunayaona. Mimi leo si msemaji, msemaji mwenyewe Mrajis yupo. Mimi nitoe changamoto hiyo tu. Ma DJ wengi ninawajua, ninawakamata wasoleseni hapa hawapo. Katika majina yaliyotambulishwa humu, japo wawili hawana leseni yaliyotambulishwa humu ndani. Nitatoa mfano mdogo. Kuna watu wamo kwenye chama cha Kizazi Kipya, kwenye chama wamo, lakini wao kama wao baraza haliwatambui. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakitambua chama, lakini humu ndani ya chama mwenyekiti usisitize watu wajisajili kwanza Baraza la Sanaa, alafu waingie kwenye chama.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui tuanze lile neno huku DJ oye. Mbona wengine hawajaitikia? Sijamsikia Ashrak. DJ oye. Maana kule sisi tunapo Twitter kule mkishaona Mrajis na Musa Fujo ameingia mnakuwa mnaweka biti fulani hivi. Ile mradi tuwe pamoja na nyinyi tucheze, tudimke. Katibu alisema hapa ma DJ wanakuwa hawatulii. Lakini ndio sifa yenu ile, na sisi mkishafika kule mnatuhangaisha kidogo. Alimradi tu mututeke. Sasa mimi niseme kwanza, katibu wa kamati ya mpito kakaangu Musa Fujo, ma DJ wote niwashukuruni kunialika katika mkutano wenu huu. Imani yangu ni mfupi, lakini kwetu sisi nyinyi wenyewe pengine mkutano huu ni mrefu kidogo, kwa sababu naona kuna ajenda zinajadiliwa na kuna mikakati hii mizuri ya kuwapitisha wajumbe. Kwa kwenu nyinyi nafikiri mkutano mkubwa na mzito na muhimu sana, kwa sababu hichi ambacho naona nimepitishwa kwenye meza ndio msingi wa huko ambao nataka tuelekee. Kwa hiyo nawashukuru sana kwanza kunipa hii fursa. Lakini naona raha hii. Sisi kule Baraza la Sanaa tumezoea kuwaita. Tunaita ma DJs, tunaita watu wa nashidi, wa maigizo, wa sarakasi, wachoraji, makundi mbalimbali ya sanaa. Lakini ma DJ mmefanya kitu tofauti kidogo, kutuita sisi viongozi wa Baraza la Sanaa kwenye mkutano wenu. Mimi sikualikwa, nimeitwa. Sasa ukiitwa, na hasa kwa swahiba kama sisi tulivyo baina baraza na nyinyi, tunawajibika kuja na zawadi. Na zawadi yetu mara nyingi sisi huwa ni maneno. Na maneno yenyewe ni yaanze sasa. Kuna kauli kubwa sana za serikali zimetoka. Kuna malalamiko mengi sana na wananchi nao wanazungumza. Wadau mbalimbali ama mamlaka mbalimbali nazo zimekuwa zinazungumza na kutoa miongozo. Nitumie neno miongozo na maelekezo. Ukitafsiri kauli mbalimbali za serikali na mamlaka mbalimbali za serikali, sanaa ya muziki haina maana kwamba imekatazwa. Niwahakikishie ma DJs, sanaa ya muziki haijakatazwa au kwamba haitakiwi Zanzibar. Kinachotakiwa na Wazanzibari wenyewe lakini na serikali yao pendwa ni kufuata zile kanuni na taratibu tu, kwa sababu tutapofanya nje ya taratibu na kanuni, na si mziki tu si mziki tu, kama kitafanywa kinyume cha utaratibu na miongozo iliyopo, hicho kitu hakitakubalika, kitachukiza tu. Daktari akikuandikia dawa akikwambia nataka ule kutwa mara mbili, kula kutwa mara tatu uone cha kukiona, si ndio ndivyo?
Wale wanaofanya mazoezi, wale wanakwenda gym, kuna miongozo kule, kuna guideline mbalimbali ndani ya gym centers. Sasa kiuka wewe utaratibu, au sio? Utadhurika tu, itakuwa ovyo tu. Kwa na mziki ni sanaa ambayo inapendwa Zanzibar. Na ndio maana kwa bahati njema kabisa serikali imeunda mamlaka, Baraza la Sanaa. Enzi hizo historia Mzee Musa anajua likiitwa Baraza la Sanaa sio na mziki huko. Sheria ile bado ipo, inabadilishwa badilishwa tu. Na sasa hivi pia tunaenda kuibadilisha kwa ajili ya kuimarisha zaidi sanaa ya mziki. Kwa hiyo najaribu kueleza haya kusiwe kuna tasafahamu, sio kwamba labda mziki hautakiwi, na nasikia mnaongea hivi vitu. Mziki sasa hivi basi wanazungumza hivyo vitu. Sio sahihi. Mziki unaotakiwa unaozingatia taratibu, sheria na kanuni zake. Nilitaka niwatoe hofu, mziki unapendwa Zanzibar. Sijui nani, sijapata kusikia ambaye kwake yeye mziki ni mwiko. Kama si huu wa disco atakwenda kwenye aina nyingine tu, lakini hatoki. Hatoki. Hakuwa pengine maeneo haya, atakuwa maeneo haya. Siwantebe tutamkuta Jamatanhan. Kama si hapo tutamkuta ali mradi mziki hauepukiki. Muhimu taratibu na miongozo. Undeni chama hichi, mimi mmoja ninakitamani, kama bado nitaendelea kuwa pale Baraza la Sanaa kwa nafasi nilionayo. Siwezi kufanya kazi sana na kwa uzuri zaidi kwa kudili na DJ mmoja mmoja kama hivi. Kaja na huyu, kaja Mkazuzu, kaja Zoro kwa namna yake. Haina maana hiyo haipendezi kwamba sana, lakini ikani agenda ya madi inayohusu madj hiyo wote. Mimi napenda nisikie mwenyekiti wenu au katibu wenu anaongea nini, au msemaji wenu, vyovyote mtakapokuwa mmepeana hizo posti, anabeba kwa jumla yake, kwa sababu kinachomuumiza huyu ndicho kinamuumiza nani? Dida. Ndicho kinachomuumiza wengine. Lakini wapi atasema, anasema wewe uko barazani bwana, acha nianzie kwa katibu wangu, acha nianzie kwenye chama. Mnaijadili, mnasokotana huku, then mnaileta kwetu na sisi tunaifanyia uamuzi kwa pamoja. Juzi nilikuwa tukazungumza na mheshimiwa waziri, anasema ishafika wakati sasa ma DJ wetu tuwa train wapige mziki wa Zanzibar, upo ama zipo nyimbo zetu Afrika ambazo ndio fahari yetu kama Afrika, lakini pia wawe na zile nani, ni wachache sana ambao wanapiga zile international music ambazo kwazo pia wanapokuja wageni wetu wengine kweli wanapenda kuzisikia za Zanzibar, wako ambao wanapenda za Afrika, lakini wakati mwingine nao wanataka kusikia ule mziki wa kwao pia. Tare si wote kwamba watataka mziki wa Afrika, vile vile wanataka kusikia mziki ule ule wa Amerika, wanataka kusikia ule mziki wa Europe na nini na nini. Kwa wanasema lazima tuwa train sasa. Mimi nikajisikia faraja kusikia kinywa kile kinazungumza. Hapo hapo DJ nani, hapo hapo waziri anazungumza, nataka kukutana na ma DJ wote, lazima tuwaite. Na tena anazungumza hivyo sio kwamba labda mmemkera sana, kwamba labda mnapiga mziki kwa sauti kubwa mnapitiliza muda. No, alitaka dhana ya kujenga mziki wetu. Aliamini nyinyi ndio wapigaji. Sasa mnapigaje? Kuna changamoto gani? Nikasema yes, huku ndiko ambapo tunatakiwa. Sasa huwezi ukasema tu Zoro njoni kesho kutwa mnatakiwa na mheshimiwa waziri. Ah, wapi bwana. Twendeni katika utaratibu ule ule. Katibu, naomba ma DJ wote tuandae na tuwafikishie taarifa. Nimalizie kama Mrajis, kama Baraza la Sanaa, tuko pamoja na nyinyi. Fika mahala mnaona kama kwamba hatuwatetei, hatuwakuzi, hatuwaimarishi, amna. Sisi tuko pamoja na nyinyi kwa kila hali, lakini muhimu kwenu kuzingatia maelekezo. Musa akazungumza kuzingatia maelekezo, kwa sababu unapofanya nje ya taratibu, maana yake sisi unataka tukukuze, unatupa wakati mgumu. Lakini najua inawezekana kuna nguvu mnahitaji kutoka serikalini, na mimi niwaambie Kama kuna DJ hapa hajasajiliwa kuanzia kule mpaka hapa, ingawa wengine nawajua hapa, au hajarenew leseni yake inaelekea kuisha, season sinaanza hapa. Hebu tumieni muda huu mpaka tarehe 30, tumieni kama ofa, njoni. Njoni bure mpaka tarehe 30. Lengo nataka umoja na fursa kama hizi ziwe kila mwingine awe ana hamu sasa ya kufanya mengi katika jambo kwenu, katika chama chenu au kwa DJ. Mimi nimeanza, tahakikisha kinasajiliwa, lakini pia at least tuone sasa tunaweza tukajipanga kweli umuhimu wa hichi chama. Hii fursa mimi sikuitoa kwa Zoro, sikuitoa kwa kamanda, naitoa kwa chama. Imani yangu na wengine watakuja hapa, tukawa tuko strong kutuletea pengine jese zana, kutupa mafunzo, kutupa nini, kutupa nini bure. Lakini kwa mmoja mmoja hivi, hata hii ofa niliyoitoa hapa ingechelewa kutoka, mngenisubiri mpaka mwakani, sijui nitapokuja kuota. Mmenielewa vizuri? Na niliwahi kumwambia Chiwile. Baada ya hayo niwashukuruni sana kwa kweli, najisikia so proud na imani yangu tutafanya kazi kwa pamoja zaidi na chama kikihudumia wanachama. Baada ya hayo nafikiri tutaendelea kuwasiliana mara kwa mara. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.